Tuko kwenye Kigoda leo, tuko na wakili msomi. Nianze na hilo jina, wakili msomi Fredi Kandonga. Yeye ni afisa sheria mwandamizi wa mfuko wa mawasiliano kwa wote, yani Universal Communication Service Access Fund. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru. Asante sana.
Tushakutambulisha. Karibu sana Dodoma TV.
Asante, nashukuru sana.
Wanasemaje huko mfuko wa mawasiliano kwa wote?
Huko ni kwema, nazidi kuchapa kazi.
Kweli kazi inaendelea.
Kazi inaendelea.
Safi sana.
Yeah.
Karibu Mariam.
Asante. Na kubwa zaidi tunataka kuzungumza hapa, tuko na afisa sheria mwandamizi. Kwanza tuweze kufahamu mfuko wa mawasiliano kwa wote, lakini tufahamu namna ambavyo unafanya kazi. Unajua Lucas, hii ni taasisi ya serikali na wakati mwingine kuna mtu anaweza akawa hafahamu kazi yake kubwa hasa ni nini, wanafanya nini, vitu gani vinawahusu na vitu kama hivyo, na ndio maana leo tuko na wakili msomi afisa sheria mwandamizi kutoka mfuko wa mawasiliano kwa wote, Bwana Fredi Kandonga.
Yeah. Kandonga.
Yeah.
Karibu sana, na tuanzie hapo sasa tuweze kufahamu mfuko wa mawasiliano kwa wote ni nini.
Yeah, labda kwa ufupi tu ni kwamba Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote ni taasisi ambayo ni ya serikali na ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, na ni taasisi ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ambayo ni sheria ya Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote ambayo ni sheria namba 11 ya mwaka 2006, na ni sheria ambayo ni sheria sura ya 422 ya sheria za Tanzania. Na hii taasisi iliundwa 2006, lakini ilianza kufanya kazi rasmi mwaka 2009 baada ya kupitishwa kwa kanuni za mfuko ambazo ziliwezesha kuanza kazi, ilikuwa mwezi Julai mwaka 2009. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ndio taasisi ya Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote.
Umesema inaongozwa na sheria namba 11 ya mwaka 2016.
Na sita, 2006.
2006.
Yes, yeah.
Aha, lakini ikaanza kufanya kazi mwaka 2009.
Mwaka 2009, yes.
Sawa sawa. Haya, hebu kwa maana hiyo tumsaidie mtazamaji kwanza apate picha ya huu mfuko, uanzishwaji wake ilikuwaje na nini kilisababisha au kilipelekea huu mfuko uanzishwe.
Yeah, asante ndugu mtangazaji, na niseme tu kwamba uanzishaji wa Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote unatokana na matamko ya kisera ambayo ni sera ya TEHAMA kwa kipindi hiki ilikuwepo ya 2003, lakini sasa hivi tunayo sera ya 2016 ambayo ndio nitazungumzia, kwamba ukisoma ile sera ya TEHAMA ilibaini kwamba kuna maeneo ambayo katika nchi yetu hasa maeneo ya vijijini na baadhi ya maeneo ya mijini yalikuwa yana huduma hafifu sana za mawasiliano.
Okay.
Na kwa nini kulikuwa na huduma hafifu sana za mawasiliano? Ni kwa sababu yale maeneo yako mbali, haina miundombinu wezeshi ya kuweka miundo mbinu ya mawasiliano. Kwa mfano, unapotaka kujenga mnara wa simu unahitaji pafikike kwa barabara, unahitaji kuwe na power, huduma za umeme. Lakini sio hilo tu, pia ni kwamba gharama za uendeshaji unakuta ni kubwa katika maeneo hayo. Lakini pia ni maeneo ambayo wananchi waliko kule kipato chao ni kidogo. Kwa hiyo uwezo wa kununua au kufanya biashara kubwa au kutumia simu zao ili ziweze kumlipa mwekezaji unakuta ni mdogo. Kwa hiyo kinachotokea unakuta wale watoa huduma ambao wengi ni makampuni ya binafsi, iwe ni mawasiliano ya simu, iwe ni mawasiliano ya redio, ya TV au huduma za posta na huduma zingine za mawasiliano, unakuta wenyewe wanaenda katika maeneo ambayo yatawalipa kibiashara. Gharama za uwekezaji kwa maana ya kuweka miundombinu zitakuwa ni ndogo, lakini hata zile za uendeshaji zinakuwa ni ndogo. Kwa hiyo ukikuta kama gharama ni kubwa, hayo maeneo yanaachwa. Kwa hiyo serikali iliona kwamba huduma ya mawasiliano ni huduma ambayo ni ya lazima. Ni ya lazima, kwa hiyo lazima kila Mtanzania aweze kuunganishwa na huduma ya mawasiliano. Tunafanyaje? Ndio maana alianzisha huu mfuko wa mawasiliano kwa ajili ya kuwezesha upelekaji wa huduma za mawasiliano katika maeneo ya vijijini na maeneo mengine ya mijini ambayo tunasema yana huduma hafifu au hayana kabisa huduma za mawasiliano.
Kwa hiyo hicho ndio kilichopelekea kwamba haya maeneo, ingawaje watoa huduma ambao wengi ni niseme ni binafsi, sio makampuni ya umma, wameshindwa kwenda, lakini serikali, wananchi waliko kule wana haki ya kupata huduma za mawasiliano. Kwa hiyo unafanyaje? Unawawezesha watoa huduma ili waweze kupata huduma, unawawezesha kwa kutoa ruzuku, tunasema subsidy, huduma za fedha. Utoe ruzuku ya fedha ili wajenge miundombinu ili waweze kutoa huduma za mawasiliano katika maeneo hayo, maeneo ya vijijini, hasa yale ambayo tunasema yako interior, yako mbali kabisa na ambayo hailikuwa hajafikiwa.
Okay.
Na hapo hapo tukisalia hapo kabla tujaenda sehemu nyingine, kwa Tanzania tuna vijiji zaidi ya 19,000 na mfuko wa mawasiliano mpaka sasa hivi mmefanikiwa kufikisha mawasiliano kwa takriban vijiji 3,100 kama na 19 hivi, na ukitoa hiyo zaidi ya 19,000 mpaka hii 3,000 unaona hapa bado kuna gap kubwa sana. Tatizo ni hilo ambalo umelisema la miundombinu na wawekezaji kuona kwamba hawapati faida, ama kuna shida nyingine?
Labda niseme tu kwamba hesabu inayosomeka ambayo ni mfuko umefika ni maeneo ambayo mfuko umetoa ruzuku.
Okay.
Lakini yako maeneo mengi na makubwa ambayo yamepata huduma za mawasiliano bila mfuko, kwa maana ya kwamba watoa huduma kwa kutumia fedha zao wameyafikia. Na tunapozungumza sasa hivi asilimia takriban 94 ya nchi yetu sehemu zenye makazi, maana kuna unaweza kusema asilimia 94 ya nchi, kuna maeneo ambayo ni mbuga tu, lakini tunazungumzia zile zenye watu, asilimia 94 wanapata huduma za mawasiliano, hasa huduma za mawasiliano ya simu.
Wenye watu.
Kwa hiyo ni asilimia kubwa sana ambayo imeshafikiwa. Na hata haya maeneo machache ambayo bado hajafikiwa, mengi yameshaainishwa na mengi ujenzi wa miundombinu ya mawasiliano unaendelea. Kwa hiyo unaweza ukaona, nafikiri wakati mfuko unaanzishwa ulikuwa kwenye asilimia 60 na kitu, sasa hivi tumefika karibia asilimia 94 kwenye mawasiliano hasa ya simu.
Okay.
Yeah.
Sasa umezungumza hapa kuhusiana na swala zima la ruzuku.
Yeah.
Kwa ajili ya kusaidia hawa wadau ambao wanataka kupeleka mawasiliano huko maeneo ya vijijini. Ni vigezo gani ambavyo nyinyi mnavitumia ili huyu mdau ambaye anataka kupeleka mawasiliano huko mnampa hiyo ruzuku?
Na wanaomba au nyinyi ndio mnawatafuta?
Labda niseme tu ziko njia mbalimbali za namna gani mtoa huduma anaweza kupata ruzuku. Kuna ile ambayo tunasema mtoa huduma anaweza kaandika andiko, proposal. Akaona kwamba eneo fulani halina huduma ya mawasiliano, na nasema huduma za mawasiliano maana yake nikimaanisha kama nilivyosema simu, huduma za utangazaji redio na runinga, lakini pia huduma za posta.
Ndio.
Anaweza kaandika mradi wake kwamba kuna eneo fulani ambalo halina huduma hii, lakini mimi nataka nipeleke, nitatoa huduma za namna hii zenye viwango hivi. Mfuko utauangalia, unaweza ukatoa ruzuku kupitia andiko. Lakini pia ambayo ndio asilimia kubwa tunafanya sisi kama mfuko, of course kwa kushirikiana na wadau wengine, tunaainisha maeneo ambayo hayana huduma za mawasiliano. Tukishayaainisha, kwa mfano nianze labda ni huduma za simu, labda ni kata 50 ambazo zina huduma hafifu au zina huduma, tunaainisha yale maeneo, tunayapeleka kwa watoa huduma kwa njia ya zabuni, kwamba tunasema wana bid, tunawaambia kwamba bwana, tuna maeneo 50 nataka kupeleka huduma za mawasiliano na tuna ruzuku kiasi fulani. Wewe utatoa huduma, utaenda kutoa huduma au utaenda kupeleka huduma kwa kiasi gani? Kwa hiyo wanashindana na wale wanaoshinda ndio ambao wanapewa ile ruzuku. Ni njia ambayo pia tumekuwa tukiitumia. Lakini pia ipo njia nyingine ambayo kwenye manunuzi wanasema ni single source, ile ya moja kwa moja. Tunaweza tukaainisha eneo fulani ambalo unakuta kimsingi ukilipeleka kwa njia ya ushindani hutapata watu. Kwa hiyo tunachofanya tunaainisha na tunaainisha mtoa huduma. Kwa hiyo tunamfuata kwamba wewe, kwa sababu kwa mujibu wa sheria watoa huduma wote wana wajibu wa kupeleka huduma za mawasiliano kwa wote. Inaitwa Universal Service Obligation, ambayo kila mtoa huduma anao ule wajibu. Kwa hiyo tunachofanya tunamwainisha, tukishamwainisha tunamwambia bwana, unatakiwa ukatoe huduma za mawasiliano katika eneo fulani. Kwa hiyo ataleta mapendekezo yake na tutayaangalia, tukishayapima atapata ruzuku. Kwa hiyo ziko njia mbalimbali ambazo mtoa huduma anaweza kupata ruzuku. Lakini ile niliyosema ile ya kutumia maandiko haijatumika sana, lakini ni fursa Kwa watoa huduma. Wengi hawajaitumia, kwamba ukiainisha na tukaridhika kwamba eneo ambalo unaenda kutoa huduma halina huduma ya mawasiliano, unaweza ukapata ruzuku kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote.
Okay.
Yeah.
Na tumeendelea sasa kuzungumza kuhusiana na kazi za mfuko wa mawasiliano kwa wote kwa uchache kupitia haya maswali. Sasa turejee kwa undani zaidi, ukiachana na hizi ambazo tayari umeshazitaja, kazi zingine ni zipi?
Ya, labda kama nilivyosema ni kwamba kazi ya kwanza ni kubainisha maeneo ambayo hayana huduma za mawasiliano kwa wote. Ni kazi ambayo ni kubwa na ambayo tunakuwa tumeifanya, tunaendelea kuifanya. Kwamba lazima kama taasisi tujue Tanzania yote, kwa maana Tanzania bara na upande wa Zanzibar, kwamba maeneo gani ambayo hayana huduma za mawasiliano au huduma zilizopo ni hafifu, natakiwa ziongezwe. Hilo ni la kwanza. La pili ni kuteua au kubainisha watoa huduma ambao watawajibika kwenda kutoa huduma katika maeneo hayo. Tatu ni kuwasimamia, kuhakikisha kwamba zile huduma zinatolewa kwa mujibu wa makubaliano ambayo tuliingia kati ya mfuko na watoa huduma. Lakini pia tunayo kazi ya kukusanya tozo kutoka kwa watoa huduma, kwa sababu kwa mujibu wa sheria watoa huduma au tunasema wenye leseni, wote wenye leseni za mawasiliano kutoka TCRA wana wajibu wa kutoa tozo. Ile tozo ndio ambayo inakusanywa, inatolewa kama ruzuku kwenda kupeleka huduma za mawasiliano katika maeneo ambayo hayana huduma. Kwa hiyo tunayo kama mfuko kukusanya hiyo tozo, kuisimamia vizuri na kuigawa kwa kutumia sheria na taratibu zilizopo kwa njia ya ruzuku kwa watoa huduma ili kufikisha huduma za mawasiliano katika maeneo ya vijiji. Kwa hiyo kifupi, hizo ndio kazi zetu ambazo tunazifanya. Lengo kubwa lilikuwa ni kuhakikisha kwamba kila sehemu na kila mwananchi wa Tanzania tunasema ameunganishwa, ana access na huduma za mawasiliano.
Na mtazamaji, unatazama kipindi cha Morning Power kupitia Dodoma TV, na katika Kigoda leo tuko na Bwana Fred Kandonga, yeye ni afisa sheria mwandamizi wa mfuko wa mawasiliano kwa wote, na tunazungumzia swala hili la mfuko wa mawasiliano kwa wote. Ametuambia kuhusiana na nini maana ya huu mfuko wa mawasiliano, lakini ametueleza uanzishwaji wake ulikuwaje, na vile vile katika maelezo yake nadhani tayari alishasema malengo ya huu mfuko, na sasa amezungumza pia kazi za mfuko huu wa mawasiliano. Na wewe kama unaweza kuwa na swali, unaweza kutuandikia kupitia nambari 0742 60 60 93, na sisi tutamuuliza maswali yako. Nimeona pia umezungumzia kuhusiana na TEHAMA. Mnahusikaje na TEHAMA?
Labda niseme tu kwa TEHAMA kimsingi ni mawasiliano.
Ndio.
Kwa hiyo katika masuala ya TEHAMA sisi kama mfuko kazi yetu ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi wa Tanzania ana access, ameunganishwa na TEHAMA. Kwa maana ya kwamba kama ni masuala ya internet, manake awe na ameunganishwa, ana uwezo kutumia ni swala lingine, lakini uwepo wake ni swala ambalo ni la msingi. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni hiyo, kuonyesha kwamba huduma za TEHAMA zinapatikana nchi nzima na kwa kila Mtanzania. Yes. Na katika hilo inajumuisha kama hivyo kujenga miundombinu, kwa mfano minara ya simu. Tuna sasa hivi tuna miradi ya tunajua katika TEHAMA kuna hii 2G, teknolojia ya 2G. Si nzuri kwa internet. Kwa kupiga simu it is okay, ni sawa. Lakini ukienda kwenye internet ndio ile unakuta nazunguka tu. Kwa hiyo tuna miradi ya kuongeza uwezo, tunasema kwa upgrade kutoka 2G kwenda 3G mpaka 4G. Na tunatoa ruzuku.
Mkakati ukoje hapo?
Tunatoa
Mkakati ukoje hapo kwenye hiyo 2G kwenda 3G mpaka sasa hivi?
mkakati uliopo ni kutoa ruzuku kwa watoa huduma. Kama nilivyosema, sisi kama mfuko hatutoi huduma za mawasiliano, lakini tunawawezesha wale watoa huduma. Sasa wengi walijenga minara ya 2G. Sasa kwenda 3G kuna gharama zake. Kwa hiyo tunachofanya, tunatoa ruzuku, tunatoa fedha kuwasaidia wale watoa huduma ili waweze kubadilisha ile teknolojia ya 2G kwenda 3G. Kwa mfano kwa mwaka huu kwenye bajeti yetu tutapeleka katika kata takribani 114 kwenye minara.
Kata.
Of course nyingine iko kwenye kata, nyingine iko kwenye kata, lakini minara takribani 114.
Mm. Ah, okay. Okay.
Kwa hiyo kila mwaka ni nchi, na kila mwaka huwa tuna budget.
Nchi nzima.
Kuna mwaka jana tumebudget, mwaka huu na takriban mwaka kesho tena tuna budget. Kwa hiyo kila mwaka tunatenga fedha kwa ajili ya kuongeza uwezo ile minara ya 2G kwenda 3G.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni kazi ambayo tumefanya na imekuwa na mafanikio makubwa. Labda niseme tu kwamba ni minara sio kwamba ni mingi sana ambayo ina 2G. Mingi ni ya vijijini.
Mm.
Ya mijini wale watoa huduma wenyewe kwa sababu ya mahitaji na kwa sababu za kibiashara walishaipeleka 3G.
Okay.
Lakini maeneo vijijini kwa sababu kama nilivyosema hayalipi, kwa unakuta yanabaki kwenye 2G.
Mm.
Kwa hiyo sisi kama mfuko ndio tunatoa ruzuku ili kuwawezesha wale watoa huduma waweze kuongezea uwezo na hata wale walioko vijijini wapate huduma za 3G. Na ni kwa nini?
Sasa.
Kwa sababu unakuta siku hizi hata matumizi ya internet yamekuwa sana pia maeneo ya vijijini. Kwa sababu siku hizi mtu anauza bidhaa zake, ana mashamba na nini, wanatumiana tu picha, wanafanyaje?
Mhm.
Lakini kwa kutumia 2G hawezi.
Mm. Mm.
Yes, lakini kwenye 3G anaweza akafanya biashara ile kwa kutumia ile teknolojia.
Na hapo hapo tunaambiwa kwamba uongezekaji wa uwekezaji wa 1% tu kwenye masuala mazima ya TEHAMA inaweza kuchangia pato la taifa kwa 10%.
Mm.
Kwa sasa upande huo wa kwenu nyinyi mnachangiaje kwenye swala zima la pato la taifa? Mchango wenu ukoje?
Labda ni sahihi ulivyosema, kwa sababu TEHAMA ni sawa na miundombinu mingine kama barabara, kwa sababu unawezesha kukua kwa sekta nyingine za maendeleo. Sasa sisi kama nilivyosema, kama mfuko tunawajibika katika ujenzi kwanza wa miundombinu kama nilivyosema, kwa maana ya kwamba hii TEHAMA inahitaji miundombinu, inahitaji minara, inahitaji mara nyingine umeme, power. Tunayo miradi pia ya kusaidia kwenye masuala ya umeme ili iweze kuwafikia wananchi. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kutoa ruzuku ili kujenga miundombinu wezeshi ili huduma za TEHAMA ziweze kufika kila sehemu.
Mm.
Kwa hiyo ndio jukumu letu kubwa, kwamba tutatoa ruzuku sehemu ambayo tunaona kuna huduma hafifu za TEHAMA, lakini wale watoa huduma pengine hawa uwezo mdogo au kwa sababu nyinginezo wameshindwa kupeleka hizo huduma za TEHAMA, sisi tutatoa fedha kwa njia ya ruzuku kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hizo huduma za TEHAMA zinafika kila sehemu, na zikishafika zitachochea maendeleo katika hayo maeneo ambayo huduma za TEHAMA zimefika.
Mm. Sawa sawa. Nimeona mmekuwa mkitoa mafunzo ya TEHAMA kwenye baadhi ya taasisi ikiwemo sekta ya elimu. Mpango wenu ni upi kwenye sekta nyingine?
Ya labda nielezee tu kwa ufupi hilo kwamba kama ulivyosema ni sahihi kwamba tunatoa mafunzo ya TEHAMA kwa walimu hasa wa shule za umma, lakini hii inafuatia na miradi ambayo inaendeshwa na mfuko ya kupeleka vifaa vya TEHAMA mashuleni, kwamba katika shule za umma nyingi, private wanajitahidi, wanaweza kaweka kompyuta zao, wakawa na kompyuta lab, lakini shule za umma nyingi unakuta hazina hizo huduma.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama serikali, hawa hiki kizazi na hawa watu walio wengi hawezi kuachwa. Kwa hiyo tulichofanya sisi ni kuwa na mradi wa kupeleka vifaa vya TEHAMA mashuleni, kompyuta, printer, photocopia na huduma za internet.
Mm.
Sasa ili waweze kutumia, lazima wawezeshe walimu ili waweze kuwafundisha wale wanafunzi, lakini hata tunasema maintenance, matengenezo madogo madogo, unajua wao unaweza kuchomoka tu kaleta shida.
Mm.
Kwa hiyo wanafundishwa ili waweze kuhudumia vile vifaa ambavyo vimeenda kule, waweze kufundisha wale watoto.
Mm.
Inasaidia watoto kwanza kupenda masuala ya TEHAMA, lakini kujua kutumia vile vifaa vya TEHAMA wakiwa bado wako mashuleni huko.
Mm.
Yeah.
Mhm.
Na katika maeneo mengine pia tumefanya. Kwa mfano tumefanya katika mahospitali. Kuna mradi wa tunaita tiba mtandao ambao tunaunganisha hospitali za Muhimbili na Moi na hospitali za mikoani. Tuna Morogoro, tuna Ruvuma, tuna Katavi, tuna Tanga, ambao ni mradi ambao tunataka wale madaktari wako Muhimbili, wale mabingwa watoe huduma wakiwa Muhimbili kwenye kuna maeneo ambayo ni ya kitaalamu ambayo madaktari bingwa badala ya kumsafirisha, akikaa pale anaweza kaona kwenye skrini, anaweza katoa ushauri, anaweza kapelekewa vipimo akavisoma, akatoa.
Mm. Mhm. Yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo kunao huo mradi pia wa tayari, na tayari hospitali ya Morogoro na hospitali ya Moi tayari vimeshaunganishwa, na katika hospitali zingine za Ruvuma, Kitanga zinaendelea kuunganishwa.
Mmeshaanza kufanya? Aha. Okay.
Yeah.
Mhm.
Yeah. Ambao tunaamini kwamba pia utasaidia. Kwa hiyo hao ni baadhi tu ya maeneo pia ambayo tukipeleka vifaa vya TEHAMA.
Mm. Mimi nikurudishe nyuma pale kwenye Ruzuku ambayo mmekuwa mkiitoa, kuna makubaliano ambayo mnafanya na watoa huduma ambao wamefanya process za kupata hiyo ruzuku. Inapotokea mtoa huduma huo amekengeuka tayari ameshapata hiyo ruzuku, ninyi mnafanyaje ili kuhakikisha kwamba hilo eneo ambalo yeye ameliombea hiyo ruzuku linapata mawasiliano?
Ya, niseme tu kwamba mahusiano yetu na mtoa huduma katika masuala ya ruzuku ni ya kimkataba. Kwamba sisi tutatoa ruzuku, lakini anawajibika kuhakikisha kwamba anatoa huduma ya mawasiliano kwa viwango ambavyo tumekubaliana. Akishindwa, maana yake inakuwa kwanza ni amevunja mkataba.
Mkataba.
Na katika mazingira kama hayo kuna tunasema ziko remedies, ziko nafuu ambazo ziko nakuwa kwenye mkataba ule. Anaweza akaambiwa alipe nini fidia. Kuna kitu kinaitwa liquidated damages, ni fidia fulani hivi. Lakini pia anaweza akaamua akaamuriwa arudishe ruzuku ambayo alikuwa amepewa. Lakini pia ni kwamba ile eneo halitasahaulika. Kama ulivyouliza ni kwamba lile eneo kama ameshindwa kabisa, maana atapelekwa mtoa huduma mwingine kwenda kutoa huduma.
Yes. Okay.
Lakini mwingine anaweza kawa amechelewesha tu.
Yeah.
Kwa hiyo pia naye atalazimika kukamilisha ule mradi, ikiwemo na kulipa fidia ambayo nimeisema.
Kwa nyinyi haishi tu kwamba pale mmeshatoa ruzuku imeisha, lakini mnafanya ufuatiliaji, sio?
No. Yes. Na hata akikamilisha, akishajenga akakamilisha, kwa sababu inaweza katokea mtu mwingine ameshajenga, ameshaona huduma zinatolewa vizuri, baada ya miezi miwili huduma zimekatwa.
Ukawa chini.
Kwa hiyo tunafuatilia kuhakikisha kwamba zile huduma zinakuwa ni endelevu.
Okay.
Yes. Sio tu zinakatwa, maana yake zinakuwa ni endelevu, wananchi waendelee kupata huduma kama sehemu zingine. Yeah.
Haya, tukiwa tunaelekea ukingoni saa 2:59 sasa. Hebu tupe mtazamo au picha halisi ya uongozi wa huu mfuko wa mawasiliano kwa wote ukoje?
Kwa ufupi ni kwamba mfuko unaongozwa na bodi ya wakurugenzi ambayo ina wajumbe 7 akiwemo mwenyekiti na hapo mtendaji mkuu, lakini kwa kuna wajumbe 5 ambao wanatoka kwenye sekta za umma, ambao kuna mwakilishi kutoka Wizara ya Mawasiliano Tanzania Bara na mwingine upande wa Zanzibar, lakini pia sekta binafsi wana mwakilishi wao katika ile bodi, lakini pia mamlaka ya mawasiliano ambayo ndio mdhibiti ana mwakilishi kwenye bodi. Na kama nilivyosema kuna mtendaji mkuu na chini yake kuna wakuu wa idara na wafanyakazi wa kawaida. Lakini kwa ufupi ni kwamba bodi ya wakurugenzi ndio ambacho ndi chombo cha usimamizi wa mfuko wa mawasiliano kwa wote.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, na tayari ni saa 3 kamili asubuhi, muda wetu umetutupa mkono kabisa. Labda tu kwa kuhitimisha, tuweze kufahamu labda mpaka kufikia mwaka 2025 mnategemea kuwa wapi, kufanya nini kwenye upande wa mawasiliano, lakini kwenye upande mzima wa matumizi ya TEHAMA kama ambavyo umezungumza hapa kidogo, mnatoa mafunzo kwenye shule za umma, lakini hospitali pia.
La kifupi ni kwamba malengo ni yanaendana pia na malengo ya nchi kama alivyoonyeshwa kwenye ilani ya chama ambacho kinaongoza nchi, lakini pia na kwenye sera mbalimbali. Na lengo ni kuhakikisha kwamba at least kwenye upande kwa mfano wa simu, kila Mtanzania awe na uwezo wa kuwasiliana. Lakini katika masuala ya TEHAMA pia asilimia kubwa ya Watanzania wawe wana, tunasema wana access. Matumizi yatakuwa mtu kuingia kwenye kutumia ni swala lingine, lakini uwepo wake uwe ni wa uhakika.
Okay.
Kwa hiyo ndio malengo yetu kuhakikisha kwamba inapofika 2025 asilimia kubwa ya Watanzania kama sio wote wawe tayari wameshaunganishwa na huduma za mawasiliano. Kila mtu, unajua kuna mpaka leo kuna watu baadhi ya maeneo wanasikiliza redio za nchi jirani, maeneo ya mipakani. Kwa nini? Kwa sababu redio za ndani hazifiki ya maeneo. Sasa hiyo hali ambayo hatutaki kabisa inapofika 2025 hicho kitu kiwepo. Kama ni huduma za simu, kuna watu wanatumia laini za nchi nyingine lakini iko Tanzania, na sio kwamba imependa, kwa sababu huduma hamna. Sasa hiyo hali inapofika 2025 kwa kweli tunataka isiwepo kabisa.
Na maeneo hayo ya mipakani tayari kuna maeneo ambayo mmetoa ruzuku na kuanzisha vyombo vya mawasiliano kama redio.
Labda niseme tu kwamba tunayo miradi maalum ya tunasema maeneo ya kimkakati ambayo ni maeneo hasa ya mipakani. Na ninapoongea hivi kuna miradi ambayo inaendelea kwenye hayo maeneo. Kwa Kwa upande wa simu tunayo mradi maalum, kwa upande wa redio tunayo miradi maalum ambayo tumeshaainisha hayo maeneo na tayari minara inajengwa. Kwa mfano upande wa redio Kyerwa kuna mradi unaendelea, upande wa Ngara kuna mradi unaendelea, upande wa Tanganyika kuna mradi unaendelea, Uvinza kuna mradi unaendelea, Kyela kuna mradi unaendelea. Hayo yote ni maeneo ya mipakani. Na upande wa simu ni hivyo hivyo, kuna miradi ambayo inaendelea katika maeneo yote ya mipaka ili kuhakikisha kwamba maeneo yote hayo yanaunganishwa na huduma za mawasiliano kutoka Tanzania.
Sawa, mimi nikupe kingine tena cha kuhitimisha kwamba wananchi au watazamaji ambao wanatazama sasa hivi, tunazungumzia mfuko wa mawasiliano kwa wote. Hebu labda waelekeze hawa, kwa sababu umesema mawasiliano ni lazima, sawa sawa, mawasiliano ni lazima, lakini kuwa na hayo mawasiliano ni jambo jingine na kuwasiliana pia ni jambo jingine.
Yes. Yes.
Wasiharibu ile kazi ambayo mnaifanya ili mawasiliano yawe mazuri na tija kwao. Ushauri wako kwao?
Cha msingi tu ambacho watu wanatakiwa kujua kwamba mawasiliano sio luxury, sio starehe. Mawasiliano ni uchumi.
Sio anasa.
Yes, sio anasa. Yaani ni uchumi. Kuna watu leo wanatumia simu, wewe unatumia simu pengine kutokana na watu kuchati. Kuna mtu anakupitia simu anapata mahela. Nafikiri mmeona watu wafanya biashara siku hizi, ukiingia kwenye status kwenye nini kuna vitu vinauzwa.
Yeah.
Kuna watu wamefungua ma website manini wanatumia huduma za mawasiliano kwa ajili ya kujipatia kipato. Kwa hiyo mtu ni kuhamasisha tu kwamba watu wachukulie huduma za mawasiliano kama nyenzo muhimu ya kukutoa kwenye wimbi pengine la umaskini au kutoa kwenye hatua fulani kwenda hatua nyingine katika masuala ya maendeleo. Kuna mtu ili auze nyanya alitakiwa pengine awasiliane na mtu yani kwa njia, kwa mfano zamani barua. Lakini siku hizi naweza nikawa Iringa nikapiga simu Kariakoo Dar es Salaam, nikapiga simu hapa Dodoma. Jamani, soko la nyanya linaendaje huko? Liko vizuri, haliko vizuri, napeleka sehemu nyingine. Unaweza kuona huduma za mawasiliano ambavyo zinarahisisha masuala ya maendeleo.
Ni kweli kabisa kama ambavyo amezungumza Bwana Fred Kandonga ambaye ni wakili msomi, afisa sheria mwandamizi wa mfuko wa mawasiliano kwa wote. Pointi nzuri sana nilitaka uipate wewe mtazamaji, kwamba mimi najua saizi wewe unatumia simu yako, lakini unaitumia kwa ajili ya nini? Ndio pointi ambayo amezungumza hapa. Unaweza ukatumia kwa ajili ya kufanya biashara, unaweza kutumia ili upate fedha na maisha yaende. Kuna watu wanafanya hivyo. Kwa hiyo usitumie tu kwa ajili ya mambo mengine.
Na kwa nukta hiyo sisi hatuna la ziada, tunatakiwa kuondoka hapa. Kesho pia tutakuwepo kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Tayari saa 3:05. Tunakushukuru sana Bwana Fredi Kandonga, afisa sheria mwandamizi kutoka mfuko wa mawasiliano kwa wote. Karibu tena siku nyingine.
Asante sana, nashukuru.
Mtazamaji, sisi hatuna la ziada. Mimi naitwa Mariam Matundu, mwenzangu ni Lucas Godin. Tunakutakia siku njema.